Ingekuwa sawa hii barabara kutoka Nanyuki kwenda Rumuruti, saa hii ikiwekwa lami hii watu watafanya biashara mpaka wewe ushangae na hakuna mtu atakusumbua. Barabara zetu zikinyooka, hawa watu wa Probox unasikia wanatoka Nanyuki wakienda mpaka Doldol, wao wenyewe watapata faida, maana magari yao haitaharibika, wataweza kujimudu na waweze kununua Nissan na magari zile zingine. Ile challenge tuko nayo kama mbunge, and I know the senator of Laikipia will agree with me, is that the law is silent currently non Proboxes and Sientas. Kupata kitu inaitwa TLB, hiyo ndio inasumbua hawa watu. Na TLB umenijulisha ya kwamba si nyinyi mnapeana, na kama ni nyinyi mnapeana, hampatii hii magari kidogo ambayo inabeba watu sita. We want to ask the President of the Republic of Kenya and support the words of Raila Amolo Odinga when he was attending a GAF function like this one in Kisumu, courtesy of Honorable Gladys Wanga. Akauliza watu wawache kusukumwa na kuharasiwa kwa barabara, na hii watu wapewe amnesty waweze kujipanga. Tunakuuliza kwa heshima, kuna watu wanazurura wakifanya biashara. Nataka utembee kwa jirani yetu anaitwa Rigathi Gachagua hapa Mathira, tembea kwa dadi wa Power Kiaraho hapa Nyandarua, tembea Nyahururu town, watu wanafanya biashara. Na kama maskari wetu ni wazuri, wao wameshika ile waliambiwa na wakafuata nayo. Tunataka Dr. Fred Matiang'i, peana oda, vita ya raia na maaskari ndio iweze kuisha. We need clarification on this. Boda boda mliposukumana na wao mmepatia hawa mpaka Mei waweze kucomply. Tunataka hata watu wengine tupatie hawa nafasi waweze kucomply, na tunataka kuahidi nyinyi tutakuwa watu ambao ni waangalifu katika barabara zetu. Ofisi ya Women Rep tumepewa pesa kama ya CDF inaitwa National Government Affirmative Action Fund. Na hiyo pesa tumefanya partnership ambayo ni reason moja tunataka kukueleza kwa nini tulikuja Bus Park na hatukuenda katika Nanyuki Stadium ama Kanu Ground ambayo iko hapa nyuma. Tuko na uwanja ambao bado hujafunguliwa na county government. Hawa watu wamekuja kwa ofisi yangu, iko makanga conductors wako na table banking, wanataka kununua mashamba zao. Tuko na madereva walikuja kwa ofisi yetu wakasema, mama ni mama, tunataka utupatie pesa za kuendeleza miradi yetu. Tuko na mechanics ambao nyinyi wote mnatembelea. Au mechanics wako hapa, walikuja wakaomba pesa kwa Waruguru, na mimi nitawapatia siku ya leo pamoja na hii serikali yote. Tuko na wasichana wetu ambao tulifanya conversation na wao jana. Nyinyi mnapenda kuambia wanashikilia kuta za Joskaki kule, lakini hiyo ni watoto yangu, yote yote ni watoto yangu. Tiga mratheka. Nao au wasichana wanafanya kitu inaitwa usiku sako. Na usiku sako biashara zao wanafanya usiku, na hiyo ni yetu, watu waamue vile mnataka kuamua, manake maneno mengine wewe ndio unaamua kama binadamu, haijaandikwa kwa sheria. Sasa mimi hao wasichana wa usiku sako tuko na wao, na ni jeshi ya mama, tutawapatia pesa ndio sasa waanze mchana sako, watoke kwa usiku sako. Tuko na vijana ya bodaboda, Vingizo bodaboda kule, wako na shamba zao wanataka kukua kama kikundi inaitwa Nabosa iko Laikipia, wamenunua shamba hapa nyuma na wanajenga manyumba zao na wanatembea na Agenda 4. Wakati wanafurushwa na wanaumizwa, unakuta hata ile Agenda 4 hawezi ukapatia Wakenya zaidi ya 40 million manyumba kwa siku moja. We need to partner and work together. Tuko na watu wanaitwa Nyena Staff Laikipia East Self Help Group. Tuko na hawkers. Nimetaja tu kwa niaba ya vikundi ambazo zimepewa pesa katika hii stage. Iko vikundi inaitwa Nyena, iko wengine wanaitwa wako wengine wanaongozwa na Madhenge, Madhenge wa hapa stage wakiwa na Shero wako ndani kule. Tuko na wengine ambao ni mahawkers, kwa sababu hawkers ni wao wanauzia watu chakula wakitembea kwa barabara. Tumesema hata wao Wapewe nafasi ya kuweza kupata rasilimali. Pigieni huyu jamaa makofi, labda ananimisi. Achana na yeye, piga makofi. Ya pili, tuko na watu ambao wana ugonjwa wa saratani. Nimekuwa champion ya ugonjwa wa kansa na nimepeleka bill katika bunge la taifa ya kuuliza ya kwamba serikali iondolee wagonjwa wa saratani ile cost na tuweze kudeclare cancer as a national disaster.